Bado
Hao tutawacha hapa kidogo, tutangulie sisi kwanza, ndio tutawaambia baadaye.
Tuko hapa,
So wacha ute Christine mkae na yeye hapa, sisi aje tuandamane na akina Clayton kwenda huko.
lakini kazi imekuwa ngumu.
Brighton Thee PL Street ni chafu.
Ebana Fresh, mambo vipi kwa mara nyingine tena zaidi, inajulikana kama Brighton Thee PL guys. Thank you, thank you once again kwa ile support mnazidi kutupea pale YouTube. Unajua ladies and gentlemen, isingekuwa ni nyinyi pale bana, hatungekuwa tumefika mahali hapo. For a reason lazima tuseme shukrani za dhati na Mwenyezi Mungu azidi kuwabariki tena zaidi. Mpenzi mtazamaji, tuko maeneo fulani yanajulikana kama Kisii Land, maeneo ya Nyamira County. Watu wengine wanasema kwamba Nyamira County si Kisii. Na mimi nakubaliana kabisa sababu sisemi kitu. So tuko hapa sababu ya jambo moja ambalo ni jambo limetusumbua kwa muda ambao ni mrefu tena zaidi, la kutafuta mwanawe Charity. Director, mwanawe nani? Mwanawe mwanamke amepitia shida.
Amekapitia na si.
Amepitia shida anyway. Mpaka nakumbuka juzi alikuwa tu amelala chini kwa floor akilia, akililia mwanawe. Very very bad. Kiongozi, naomba nishikie hii. Nimekuwa emotional naweza lia. Anyway, so guys, we travel all the way from Nairobi.
Story yenyewe ni sad sababu ukikumbuka.
Tukahakikisha kwamba tunakuja hapa tusaidie huyu mwanamke anayeitwa Charity mwenye alikuwa ametoka Dubai. Hela zake zote zilikuwa zimeenda. Bwana alikuwa amenyaku something na mother in law kwa bibi yake mwenye anasema alienda akaoa. So tuko hapa Kisii. Clinton alienda akatoroka. Kwa wale watu ambao wamekuwa wakifuatilia video tangu afisa Mfinyi alienda hospitali, akatoka hospitali akafanya nini? Akaenda kwa Kisii. So tumeleta daktari hapa tuone kama tunaweza pelekwa mahali ambapo yuko, tuone mambo itakuwaje. Na mama Christine alikuwa ametangulia akatuambia kwa ile video ambayo mlikuwa mmetazama pale awali, akasema kwamba atakuwa anatusaidia kwa kutafuta mwanawe Charity. Tupo hapa, wacha tusikie daktari ana yapi ya kutuambia before tuanze kazi, sio? Wow.
Kubaya sana. Kuchoka nayo.
Nimechoka bana. Daktari, naweza shuka, mnaweza shukeni. Choka.
Kuchoka nayo. Kuchobde nayo.
Wow. Christine uko aje? Unatupa hizo nini?
Nilikuwa nakula maembe kidogo.
Ulikuwa unakula maembe wangu? Charity, kwa namna gani?
Sana kabisa.
Salama. Okay. Naomba ukuje hapa daktari. Utuambie ni yapi ametuleta hapa, unataka utusaidie kwa njia gani? Tujue inakuaje, sio?
Je, hata wewe mwenyewe unafahamu tumekuja juu ya mtoto wa Charity na tunafaa niwapeleke mahali Clinton hapo. Huko ndo nataka tuelekee.
Na mbona mama Christine achukui simu tangu jana? Si alikuwa amesafiri mbele yetu akatuambia yeye ataenda afumbe ule kijana ndipo tumpate.
So
Sasa anapigiwa simu iko off.
Achukui kabisa ama iko mteja.
Iko off kabisa. Na kuna stima hapa nishauliza uliza mara kadhaa haijapotea.
Okay. Na nataka niwaelekeze huko mahali wapo, tuende tuwapate.
Christine na Mama Christine na anaitwaje yule?
Christine tuko naye, Christine tuko naye na Clinton.
Mama Christine na Clinton. So sasa wako pamoja ukiangalia.
Tunataka tuende huko, nataka muangalie nyinyi wenyewe. Sitaki niwaambie wako huko ama wapo huko. Juu Clinton yeye huko huko na mahali papo sasa hivi hako kwa nyumba. Kuna kwa msitu fulani wako hapo karibu na mto, hapo ndio wako. So ndio nataka niwapeleke wako huko.
Okay.
So tunafaa tuandamane tuende mpaka mahali wapo.
Anajua sasa shida ni mama huyu sijui simu alizima asubuhi.
Hiyo ndo na shida na daktari anasema na Anajua mahali wako sasa hivi.
Simu yake alizima asubuhi, so lakini hatuelewi chenye kinaendelea, lakini
So mtajionea.
Wakati ulitrack ulipata mwisho ina hoteli.
Ilikuwa kwa like, hakuna haja niseme hiyo hoteli. Sababu si time yenye tumefika tumepita hapo kwanza. So place yenye alizimia tumefika na yuko huko.
So mimi nataka muende huko, nyinyi mtajionea. So sitaki niwaambie yako ama hayuko. Tuende nyinyi mjione na muone nini kinaendelea huko.
So tunaenda wote, sio?
Tutaenda na hawa lakini kuna mahali tutawaja. Tutangulie sisi kwanza, muangalie mahali wako.
Christine uko sawa? You're so sad.
Yeah.
Mbona umekasirika hivyo?
Sijakasirika, ni tu mambo ya mama ndio inanikula kichwa.
Mambo yanakukasirisha kabisa.
Yeah.
We.
Hiyo story ya mama.
Charity uko salama? Wewe unasemaje?
Siko poa.
Juu sijapata mtoto wangu.
Tuongoze basi.
Twende hivi.
Wah. Wah. Mambo si iko rahisi. Unataka maji shinga? Eh? Brighton.
Hujafika kwa mahali ambapo ulikuwa umeolewa ama ni mapenzi ya Kanairo?
Kanairo. Wah.
Haya, twende sasa, leo hii utajua kwao.
So unafanya kusikia.
Nafanya Busia. Sijaifika.
Lakini kitu kingine naweza kuwa na swali, unaonanga ni vizuri mtu kuolewa alafu mnakaa more than 2 ama 3 years na hujafika, si ndio?
I make sense.
So hata watu wenye mko kwa ndoa, make sure hata kama mwaka ni mmoja unafika kwa bwanako, kitu wanga ina happen. Si lazima ikuwe kitu mbaya.
No.
At least wewe ujue kama wewe ndio first wife ama wewe ni third. Mambo itakuwa walala.
Ujue uko sehemu gani.
Wewe hii maisha bwana. 3 years.
Naona Jaldini kama anakazana haraka na ni kama anajua mahali anaenda.
Ah, ni ile njia iko straight ama?
Si, uzuri unajua
Naona njia iko straight.
Haya, tuelekee tu.
Daktari anajaribu kusema mrudi nyuma atangulie.
Ungepita mbele.
Hivyo ndo anamaanisha.
Pita mbele.
Hamwezi elewa lugha ya daktari.
Lakini unajua kuna kitu nashindwa. Clinton sina yake mteja.
Ndio mama mteja.
Alafu unajua place yenye simu ya hiyo madhe ilizimiwa, yake ilizimiwa hapo.
Wallahi, na mbona hujasema? Nini kuna kitu inaendelea?
Ni vile unajua sijataka kunini,
Ama Clinton ameua huyo mama.
sijataka kuleta hiyo story tukiwa hapo. Place yenye huyu madhe simu yake ilizimiwa, ya Clinton pia ilizimiwa hapo.
What if upata amemuua? Anyway,
Lakini hey, wow, this life.
has no balance.
This life no balance. Alafu hey. Zinaitangwa aje? Miwa, angalia miwa huko.
Nataka kula miwa ya wenyewe.
Miwa, avocado. Hey. Nini?
Wakamba shida Wakamba.
Nini ndio hizi zinaitwa aje? Ndizi ndio hizi.
Ndizi.
Hey, my friend. Sijui ingekuwa kuna venye hii shamba inaweza badilishwa ipelekwe huku. Lakini tukiendelea nitakuja kushika kashamba huku bro.
Hey, umeimba. Unajua jamaa anataka kuhamia Kisii.
Nitakuja kushika kashamba.
Daktari. Milima na mabonde. This is how Kisii is.
Nilikwambia unitafutie shamba hapa lakini hutaki kunitafutia shamba.
Mimi nitakuja kukupea kangu sehemu hivi. Ndo nipate baraka, sio?
Nikikumalizia kama hapo kinitafutia kadogo.
Kuna mnyama anaishi hapa, sio? Anaweza kuwa nyoka.
Sasa unajua sasa venye tunaziitanga, hapana nyoka iwezi kaa hapa.
Kuna mnyama anaishi hapa, sio? Anakuja tu anaingia hapa.
Sasa hebu angalia kama mandizi yamemea hapa mzuri sana.
Angalia mandizi. Mandizi.
Mandizi ziko sawa, lakini hapa si karibu na nyumbani.
Avocado.
Hapa ni Nyamira bwana.
Niko na kilomita kadhaa. Ama Charity amue kuolewa Kisii. Kwa Mkisii mwingine. Ama uolewe na Gidi. Gidi ako single. Eh? Sichukue mrembo bwana, anateseka for nothing.
Shinga vya tumesema aje? Si ndio? Hiyo story tutaongea nyuma ya tendi hiyo. Tuone venye mambo itakuwa.
So Mr. Clinton, hao tutawacha hapa kidogo.
Naam.
Tutangulie sisi kwanza, ndio tutawaambia baadaye.
Charity, how are you feeling in that mwanao amekosekana kwa siku kadhaa na sasa hivi hata tujui kama yupo hai ama wamemfanyia kitu? Mwanzo tulisikia ya kwamba Clinton alikuwa amemnajisi.
Hapa hata sijui. Nilikuwa natarajia nipate mtoto wangu.
Hebu zungumza na daktari kwanza.
Daktari, kwani kumeenda aje?
Hebu mpe simu hivi. Daktari, naomba unishikie hii.
Jalti.
Acha mimi nisimame hapa.
Unajua kila kitu kitakuwa sawa. Na hapo mimi nilikwambia na nilikuhakikishia mtoto wako utampata.
Hey, lakini hao watu wamenizungusha daktari. Unaona venye hao watu wamenizungusha wewe?
So unajua maana ya kukusunguza, kuna mambo nilikuwa natarajia uyaone na angalau wewe mwenyewe umeona. Na kupitia kwa ule mwanaume ule alikuwa ndio Christine, na yeye ameona huyo mwanaume mwenye alikuwa na yeye, na wewe mwenyewe umeshuhudia na hayo umeiona yote ambayo mimi nimekuonyesha. So sasa hivi mimi nakung'ang'ania upate mtoto wako.
Juzi tumeenda tu akakimbia akaepa, hakukuja na mtoto wangu.
So ile kuepa ndio hiyo ameepa paka hapa Kisii. So alikuwa amefikiri hatuwezi jua mahali anakaa, lakini sasa hivi tumemfuata. So kwa meantime nataka nyinyi mkaa hapa, sisi tuende moja na moja na kina Clayton. So I think Clayton ama Gidi atakukujia wakati tumepata mahali hapo, na hapo utakuwa sawa. Ama kuna jambo ambalo linakusumbua na hutaki kulisema, lakini si uniambie mimi niko hapa.
Ndakuwa sawa lakini mtoto wangu wewe.
Najua uchungu wa mama, uchungu wa mtoto nani asikiae ni mama.
Mama.
So mimi nakuomba utulie, na kama kuna kitu inakusumbua mimi niko hapa na nitakusaidia, na mwanao utampata. So usijali na jambo lolote.
Sawa.
So mimi nataka nitangulie niende na ndipo niweze kufika mahali mtoto wangu. Kwanza nataka kukutana na Clinton na mamake Christine.
Ako na huyo mama.
So we utajionea. So aje mimi kwanza nitangulie meet na Clinton. Na tutamuuliza maswali kwa mbona wakati mlipatana na yeye mbona alitoroka.
Alafu hiyo time alikuwa amesema amekuja na mtoto wangu.
So wakati alikuja na mtoto, uliona huyo mtoto?
Sikumuona. Alikuwa anatuambia mtoto ako kwa gari. Kwenda kwa gari tulitafuta hata tu kuona hiyo gari. Sasa nikashindwa mbona anatuzungusha?
So sasa hivi Clinton tena ameanza kumea kibuyu lingine.
Ai, huyo jamaa hapana. Ai, a.
Okay.
Mi hapana. Mi asianze tena kunizungusha tena.
Mimi wakati unajua we mwenyewe unaweza ona mahali nimekusaidia nimefika, na bado sijachoka kukusaidia. Nimeng'ang'ana, niling'ang'ana kwanza mara ya kwanza ukapata mtoto wako. Sijui ni shetani mgani aliingia mtoto akakuja akachukuliwa. So sasa hivi tena mimi nataka kukurudishia mtoto, utapata mtoto wako.
Sawa.
So sisi tunataka niende tutangulie, na kila kitu tutakwambia vile kunaenda.
Sawa.
Na mama usilie, Jalti. Najua nikikuangalia hivi ndio maana nakuuliza. Najua Kuna kasida ambao uko nayo na hutaki kusema?
Sina, ni huyo mtoto tu. Hata niko na stress mingi za juu ya huyo mtoi.
Okay, mtoto wako utampata.
Sawa.
Na ukipata mtoto wako, mami, kama naona Clinton anakuja kuingilia maisha yako sana kuchukua huyu mtoto, sijaribu kama kutoka hapo uende place nyingine.
Itabidi nihame. Hiyo place nayo sitakaa tena.
Lakini sasa hivi ukimpata, ujue hatakuja tena kumchukua. Juu nitatoka hapa, si nilikuwa nimekukinga. So nitakuwa nimekinga na mtoto wako. Hata akimuona aone kama sio yule mtoto alikuwa anachua. Sawa sawa. So tunataka tuandamane, nyinyi mtapaki hapa somewhere. Na mi nataka ni tuandamane na Python tuende huko.
Sawa.
So I think mtaita mkae na Christine. So sijui kama nitawaja hapa tena mwanze kukosana.
Hatuwezi kosana. Hatuwezi.
Haya.
Tuko hapa.
So acha uite Christine mkae na yeye hapa, sisi acha tuandamane na akina Clayton kwenda huko.
Lakini kazi imekuwa ngumu.
Na mimi najua kila kitu lazima kikuwe kigumu.
Nasikia hapana.
Ndio mimi nakwambia lazima kila kitu kiwe ngumu. Hakuna kitu rahisi. Hata kama ni maisha, hakuna kitu yenye kiko nini rahisi hivyo. Kila kitu ni ngumu. So kama kitu kikuwa ngumu lazima na wewe kuwa nini mgumu. So lazima ujikaze ndio kila kitu kiwe sawa.
Sawa daktari.
Haya. So wewe mtapaki hapa. So utaambia Afande wakujie.
Sawa.
Haya. Haya, Mr. President. Ni kama umechoka sana.
Napenda kupumzika pumzika, usingizi.
Na hii safari
Usingizi ndio inanisumbua.
Hii safari bado si ati ni chache hivi.
Okay.
Safari yenyewe unaielewa.
Daktari, nifungulie simu nione kama iko fresh kwa sehemu nyingine pale. So Chati unasemaje? Unajua kuna stress.
Jalisi ndio namuuliza hii stress yake. Anasema huyu mtoto wake ndiye amemkula kichwa. Na atawahi mpata lini? Kamwambia ukiwa na mimi mtoto wako utampata. Na usiwe na wasiwasi yoyote. Kamwambia wao kwanza watulie huko, tuende tuanze tuone Clinton mahali yako. Ndio kila nyinyi mshuhudie nini kinaendelea huko.
Tufanyeje kufikia hapo?
So nataka tuandamane na nyinyi tukienda huko.
Okay, sisi wote.
Na si hao nimewaambia wao wapaki hapa.
Yaani lazima tufuate maagizo, sio?
So Clinton na Jalti mtabaki hapa kidogo. Taambia wengine wakuje.
Wa. Mambo imechemuka.
Daktari, tutangulize.
Sasa tuongoze, tunaenda aje sababu?
Si no, mimi nataka kuingilia hapa. Haya, twende.
Wa. Kutembea kukuru kwa kara hapa na pale, huku na kule. Kuchoka nayo mpaka naumwa na kichwa hiyo. Sasa huku ni wapi nayo?
Jamani. Yaani kulima maji ya kwetu haya. Mr. Gideon, maji ya kwetu haya mazuri.
Waba.
Najua Ukambani hamjaiona maji. Ukambani hamna maji kabisa. Ndio maana nilioa NGB. Nileke kwenye maji.
Tuangalie kwa hii maji. Kuna kitu unaona huko?
My nigga.
Kwa hii maji.
Naona kama ni damu.
Pita tu.
Nakuja kuambia hiyo ni mimi mtu wako. Tufika sehemu.
Wa. Mandizi zinamea mpaka kwa msitu.
Zimejaa zaidi ya kujaa.
Hapa ndio mahali wamekuja kujificha. Oh, kuna kitu nimesikia mkisema mmejaribu kupigia mama Christine simu akiwa mzee.
Ako off. Na Clinton ako off.
Na simu zote zilizimiwa place moja.
The same place. Okay. Mimi nataka unajua nikiwaambia kila kitu kuja muone, muende mshuhudie vile mambo yameenda. Unajua kutoka kitambo nilikuwa nawaambia mamake Christine wanapendana na Clinton.
Clinton.
Na venye huyu madhe amekuwa akikataa hata kama alikuja kukubali siku moja. Kuna siku alikuja akakubali, lakini sasa huwezi jua ni ile tu saa atolewe miguu ama.
Unajua mtu ukipitia mateso lazima ukubali kila kitu. Lakini kama hujapitia mateso huwezi fanya nini? Huwezi kubali. So haja niwapeleke
Wa. Hii.
tuende mahali wapo. Sasa
Wa. Kuchoka nayo.
nasikia mabamu kama wananiongeleza. Kuna jambo imefanyika na mbaya.
Hey.
Msiogope. So nyinyi tulieni hapo, mjaribu kuangalia kana kuna shida mahali.